Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara alipokuwa akizungumza na watumishi wa umma kutoka halmashauri mbili, halmashauri ya Songea Vijijini na Songea Manispaa. Naibu waziri Waitara amesema wanazo taarifa kuwa baadhi ya waratibu wa shule za msingi na sekondari wamegeuza pikipiki walizopewa kwa ajili ya kutembelea kwenda kukagua shule na kuwa bodaboda.
Tumeambiwa, tuna taarifa, wengine wamegeuza zile pikipiki wanageuza za kuwa bodaboda DC. Kuna watu hapa waratibu elimu wamechukua pikipiki za serikali wamezigeuza kuwa bodaboda. Kuna vijana wanapewa alafu wanaleta mahesabu jioni. Kuna wengine baada ya kwenda kazini wanashinda kwenye baa na pikipiki zile za waratibu wa kata. Kuna wengine wanatumia kwenye mambo yao kifamilia kabisa, wala hana uhusiano na shule. Na wengine ofisini hawaendi. Hata ile mafuta ya kwanza waliopewa ya kuanzia kupewa na pikipiki walienda kufanya matumizi yao nyumbani kwao. Hao na wenyewe wapo. Sasa mtu kama huyu ukimwajibisha hivi utakuwa umemuonea? Eti ndugu zangu, wewe utakuwa umemuonea kweli?
Katika hatua nyingine, Waitara amekasirishwa na jambo la baadhi ya walimu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Serikali wahi kurupuki. Tuna vyanzo vya habari. Kuna walimu hapa wanatembea na wanafunzi. Kwa hiyo nimeshauri na huu mkoa kwa ujumla, watembea na wanafunzi. Watembea na wanafunzi. Juzi hapa amekuwa anafanya mitihani, sisi tumesema watoto wengine na nini namna gani namna gani, wewe unafanya mambo yako kule. Wewe unamgeuza, unaanza kufanya naye mapenzi, unamtongoza. Yeye baadaye ukaona kwamba wewe utamsaidia, umekuwa tena ni tatizo kwake zaidi. Haya mambo yapo. Kwa hiyo tumeelekeza watu wa elimu hapa na viongozi wote, haya mambo yakigundulika, huyu mwalimu hafai kuwepo kwenye eneo hili na anatakiwa akamatwe, ashtakiwe kwa mujibu wa sheria.
Kutoka katika ukumbi huu wa manispaa hapa Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.